Asante. Kwa jina anaitwa Anna Magembe, ni daktari bingwa mbobezi wa watoto upande wa saratani na matatizo ya damu. Nimetoka hospitali ya Taifa ya Muhimbili Upanga. Ujio wetu umeambatana na madaktari bingwa wa aina tano. Kwanza ni madaktari bingwa wa watoto, madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani physician, madaktari bingwa wa usingizi na ganzi anesthesiologist, madaktari bingwa wa upasuaji na madaktari bingwa wa wanawake na uzazi. Lengo hasa la ujio wetu katika mkoa wa Songwe ni kuweza kusogeza huduma karibu kwa wananchi, huduma za kibingwa karibu na wananchi. Hii ni awamu ya 4 ambayo tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya 6, kwa kuweza kulitekeleza hili, kwa sababu imesogeza huduma za kibobezi na za kibingwa kwa wananchi wake katika wilayani, na lengo hasa ni kukava au kuweza kutembelea hospitali za wilaya 184, na hii tuko awamu ya 4 ambako kwa sasa hivi tutakwenda kutembelea wilaya 5 za mkoa wa Songwe, na jumla tuko madaktari 25. Ombi langu kwa wananchi waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu huduma hizi za kibingwa wanazipata mbali, watasafiri umbali mrefu, aidha kwenda hospitali za rufaa, hospitali za kanda, hospitali za taifa Muhimbili. Lakini kwa sasa hivi sisi madaktari kutoka hizo hospitali za kanda, rufaa na hospitali ya taifa ya Muhimbili tuko hapa kutoa hizi huduma za kibingwa katika maeneo yao. Kwa muda wao na nauli yao katika hospitali za wilaya zilizo karibu nao ni za muhimu sana ili tuweze kufanikisha huduma hii. Sio lazima awe anaumwa, njoo kwa ajili ya kuchekiwa afya yako ili kesho na kesho kutwa usipate shida ya kusafiri umbali mrefu. Gharama ni zile zile, kama ana mgonjwa ana bima ya afya anatumia kwa kutumia bima yake ya afya. Hatuongezi gharama. Sisi ni wabobezi mabingwa, tumekuja kutoa huduma kulingana na hospitali ya wilaya. Kwa gharama ni zile zile ambazo zinapatikana katika hospitali ya wilaya. Kama mgonjwa anatumia bima ya afya, atatumia kwa kutumia bima ya afya. Hakuna ongezeko la gharama.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea huduma hii. Na ni huduma mkoba ya madaktari bingwa na wataalamu wa ubingwa bobezi. Kwetu kama mkoa, changamoto ya kwanza kubwa ambayo inaigusa jamii kwa sehemu kubwa ni kwenye eneo la huduma za afya uzazi na mtoto. Kwa maana changamoto ya vifo vitokanavyo na matatizo ya uzazi, lakini vifo vya watoto wachanga. Kwa sababu hili ndio eneo ambalo linapelekea jamii yenyewe kuwepo. Lakini eneo la pili ni magonjwa ya upasuaji. Kwa sababu mpaka sasa hatuna mtaalamu au daktari bingwa kwenye eneo la matatizo ya upasuaji. Kwa hiyo tunapokutana na wagonjwa ni matatizo ya upasuaji, kwa sehemu kubwa wengi wanapewa rufaa kwenda ngazi yetu ya hospitali ya rufaa ya kanda. Kwa hiyo kupokea wataalamu wa matatizo haya ya upasuaji, na tuna upasuaji wa jumla, lakini pia tuna upasuaji bobezi kwenye eneo la matatizo ya njia ya mkojo kwa wanawake na wanaume. Kwenye timu hii hao wataalamu pia wapo. Lakini eneo la tatu ambalo tutanufaika nalo ni eneo la magonjwa tunaita magonjwa ya ndani, internal medicine. Haya ni magonjwa ya ujumla. Kwa maana ya huduma za kibingwa, hili ni eneo pia ambalo hatuna mtaalamu. Kwa hiyo kumpata mtaalamu wa magonjwa ya ndani kwa maana ya madaktari bingwa kwenye halmashauri zetu zote, hili ni eneo ambalo kama mkoa tuna changamoto nalo. Lakini na eneo la mwisho kama tulivyosema kwenye eneo la huduma za afya uzazi na mtoto, haya matatizo yote yanayohitaji upasuaji, tunahitaji sana huduma ya dawa za usingizi ambazo kiachilia tu kwamba hatuna daktari bingwa, lakini hata wataalamu ambao wapo hawatoshelezi. Kwa hiyo uwepo wao hawa watatusaidia katika kuwajengea uwezo wataalamu wetu wa ndani, na hata timu hii itakapoondoka, manake wale wataalamu watakuwa na uwezo wa kuendeleza baadhi ya huduma ambazo walikuwa hawazitoi. Kuhusu wanufaika, matarajio yetu kwa kweli wananchi wengi watanufaika kupitia kambi hii. Naweza nikashindwa kusema kwa idadi kwa sababu tulichofanya ni matangazo ili waweze kujitokeza, na nategemea kwa kweli wananchi wengi sana kujitokeza, kwa sababu maeneo kama Momba, maeneo kama Ileje, maeneo kama Songwe, kutokana na jiografia yake Watu ambao wanaambiwa wakafuate huduma hospitali ya kanda au hospitali ya taifa, tunaamini wako wengine wanakatishwa na tamaa, pengine na gharama za usafiri, wanarudi majumbani kwao. Kwa hiyo mimi nitumie tu fursa hii kutoa wito kwamba wananchi wenye changamoto zozote za kiafya popote walipo ndani ya mkoa wetu waweze kujitokeza. Na bahati nzuri tutakuwa na hizi huduma kwenye ngazi ya halmashauri. Hospitali zote za halmashauri ndipo ambapo hawa madaktari watakuwepo. Kwa hiyo wafike ili waweze kupata ushauri, waweze kupata tiba, na kama watahitajika kuendelea kuhudhuria kliniki basi watapewa utaratibu.